Taarifa ya Tanzania kutoka kwa Seth Bosco. Of course, huyu ni mdogo wa aliyekuwa mwigizaji maarufu nchini Tanzania na marehemu alikuwa ni mdogo wa marehemu Steven Kanumba. Amefariki dunia pia kuamkia leo Jumamosi Disemba 7 mwaka 2019, na kwa takriban miezi mitatu Bosco ambaye pia alikuwa mwigizaji nchini Tanzania alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kupooza. Sawa eh? Yes, na imezungumzwa leo na dada yake marehemu ambaye alikuwa anaitwa Abela, na akielezea kuhusu kifo cha mdogo wake ni kwamba, na nukuu alichokiongea, mdogo wangu Seth alikuwa akisumbuliwa na uvimbe kwenye uti wa mgongo na akafanyiwa upasuaji na tukawa tunamuuguza nyumbani kwa mama hapa Kimara Temboni. Jana jioni akalalamika maumivu yanazidi, tukampeleka Muhimbili akapata afadhali, tukarudi naye nyumbani. Tuliporudi nyumbani kutokea Muhimbili alikuwa yuko vizuri tu, akaomba alale kidogo kisha tumwamshe angalie TV, kuna kipindi anakipenda. Akiwa kitandani akawa anatetemeka sana, baadaye akafariki, na tulikuwa na daktari nyumbani. Anasema Seth alipata shida ya kupumua, pumzi zilimwishia na mwishowe akaaga dunia. Mwili wa Seth kwa sasa umehifadhiwa Muhimbili na shughuli zote za mazishi zinafanyika hapa hapa Kimara Temboni DSM, nyumbani kwa Mama Kanumba. So hiyo ni taarifa rasmi kutoka kwa dada wa marehemu ambaye anaitwa Abela na akizungumza leo kwa kile ambacho kimetokea. So yeah, ni taarifa ambayo sio nzuri kwa sisi au kwa waigizaji filamu na tasnia nzima kwenye industry ya Bongo Tanzania. Anyway, naitwa Latino_designer kwenye Instagram, Facebook na Twitter, so nifuatilie zaidi kwenye mitandao ya kijamii.